Unajua, nilisema ya kwamba chama cha tawala, chama cha UDA ni chama ambaye anapenda praise and worship team, ya kwamba iwapo hautakuwa wana praise and worship team ya chama cha UDA itabidi ung'atuliwe katika kwenye chama ama ubanduliwe kama nominated MP ama nominated senator. Ya kwamba ni aibu sana wakati Rais William Ruto anasema kwamba yeye anapenda wamama, chama chake ni chama ambacho anafaa kutetea wamama, wakati Orwoba Margaret ameng'atuliwa katika kwenye chama cha UDA kwa sababu halionekana hakisimama ama akikaa ama akikaribisha aliyekuwa waziri wa usalama wa kindani Daktari Fred Okengo Matiang'i alipokuwa akitoka jijini kule Marekani akirejea jijini Kenya. Mimi nataka niseme ya kwamba iwapo wewe ni mama, wewe ni kijana, unajiunga na UDA ukisema kwamba William Ruto ni rais ambaye anafaa kuleta mageuzi na mabadiliko ndani ya maishani mwako, hole wako kijana, hole wako mama. Kwa sababu William Ruto anataka praise and worship team. Iwapo hautakuwa unaabudu Mheshimiwa Rais William Ruto, hauna chako katika kwenye chama chake cha UDA. Tumeona ya kwamba aliye mbunge wa Nyali ambalo wao ndio walikuwa wamepigania UDA sana jijini Mombasa, Coast Region kijumla, ili UDA kuwe na wafuasi wengi namna chama inaitaki ili kuwe na wafuasi. Lakini dakika ya mwisho hakaleta rafiki yake ambayo ni mwanakwaya mkubwa Hassan Sarai, kisha akachukua shukani ya chama cha UDA kama katibu mkuu aliye letwa na wandani wa chama ili afanye praise and worship. Ndugu zangu, ni aibu wakati kama watu kama Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, wanakwepa na wanakwepa na sababu, kwa sababu waliona tabia na hulka ya UDA ni hulka yenye iwezi saidia mjane, iwezi saidia wanyonge, iwezi saidia walemavu, iwezi saidia watu wasiye, yani watu ambao hawana mapato. So ukiangalia namna ambao wametimua Senator Margaret Orwoba, nominated senator, kwa sababu mambo ya ukabila. Na anasema kwamba UDA ni chama ambayo anapenda ukabila sana. UDA anapenda ukabila na maegemeo, kwa sababu ametolewa Margaret Orwoba, wakanominate pia girlfriend zao ya chama ambayo imetolewa maeneo ya Western Region. Nitaita ni girlfriend kwa sababu haina faida kwa wapiga kura, haina faida kwa wanachama na haina faida kwa watu ambao wanafaa kuangalia misingi ya demokrasia. Ya kwamba iwapo utaonekana na wapinzani wao unatimuliwa. Na unatimuliwa kwa sababu wanataka watu wengi ambao wanaweza kuabudu chama, ambao wanaweza kuimba haleluya, ambao wanaweza kunamia na kupanguza miguu ya party leader wao ambaye ni Rais William Ruto bila pingamizi, ya kwamba iwapo utakuwa unatoa maoni yako hautakubalika ndani ya UDA kwa sababu wanataka praise and worship team. Vile vile nimeona ya kwamba jambo la pili ya kwamba tumeshuhudia namna jinsi mambo inaendeshwa katika kwenye chama cha UDA, namna waliobandua alikuwa seneta wa Kakamega Mheshimiwa Cleophas Malala, kwa sababu Malala alikuwa anasema mawazo yake. Tumeona namna jinsi chama cha UDA ina behave na vijana. Hakuna kijana yote ambayo UDA amenominate ambayo tunaweza sema kwamba hii ni kijana ambaye anakula. Ilikuwa ni Seneta Orwoba, Orwoba akang'atuliwa kwa sababu Orwoba ni Mkisii na alikuwa ameenda kuwalaki ama kumlaki nduguye ambaye ni Fred Okengo Matiang'i. Kisha wakaamua ya kwamba lazima itimuliwe kwa sababu wanaona ya kwamba Kisii kama Gusii community wamechukua mirengo tofauti. Number 1, Gusii community wamechukua mirengo yenye si Raila Odinga. Number 2, wamechukua mirengo yenye si ya William Samoei Arap Ruto. Number 3, walisikika wakati wa Matiang'i hafla yake kule Gusii Stadium wakiimba ya kwamba wanafaa Osoro must go, lazima Osoro haende, inafaa Osoro haende. So hizi ndio wasiwasi mengi ambayo chama cha watawala, chama cha udako, chama cha uongo, chama cha kutenga, chama cha kuwalaghai wa Kenya wanafanya maovu, kwa sababu ukilipinga sera za maovu wewe unatolewa. Jambo la pili ambayo inafanya Senator Orwoba inatolewa ni jambo hili ambao wengi hawajajua. Senator Orwoba alisema wazi kinagobaga ya kwamba Alfred Mutua waziri anahusika na jambo ya kuwalaghai wananchi ambao wanatafuta kazi kule barani Uropa ama bara Asia kwa ajili ya kuwalaghai wa Kenya. Na ni ukweli wakati Senator Orwoba alikuwa anazungumza, ni ukweli ya mambo ambalo ni vitu ambavyo tunaona ikifanyika, ikitendeka. So ni jambo ambalo lazima tuweke wazi.
Kwa kumweka huko ndani, yeye ametoka. Na kuna visiki mbili hapa Western ambazo zimezuia maendeleo kila siku. Kisiki moja ni Musalia Mudavadi.
Yes.
Kisiki ingine ni huyu Popo, ako na bibi wawili.
Ati Papa
Anajiita Popo na ako na bibi wawili.
wawili, Papa mtakatifu
Huyu mtu anajiita Moses Masika Wetangula.
Yes.
wa nini
Anajiita Popo. Wakati walikuwa wanapigia mapopo huko kura, mshumaa yao ilikataa kuwaka.
Haikuwaka.
Ilikataa kuwaka,
Nyota yao ikazima. Nyota ya Natembeya ndio iko hapa. Na wale watu ambao
imewaka.
Hata mvua ilinyesha asubuhi.
mimi naendelea kuone hawa watu. I know they have an impeachment agenda. We only want to know one name. Ule Mutuse wa Trans Nzoia ni nani ambaye ata move impeachment motion?
Ni nani? Tutafika huko.
Wewe ndo tunataka kujua. Tukishajua Mutuse wa Trans Nzoia ni nani, wewe Trans Nzoia utaiona paa kama kituo cha polisi.
Wanataka walete Filomena Mkalenjin. Oh, Alan Chesang.
Wewe, watu yako, your girlfriend, Trans Nzoia will be a hostile place to stay.
Alan Chesang na Sioi.
Na hatuchezi na watu. We are here to stand in solidarity with a leader who has brought direction in the entire region. We are not going to condone this kind of mediocrity that has been activated by these two other octogenarians. Huyu mtu anajiita Wetangula na Musalia Mudavadi. Sisi tunasema ati mmoja anaitwa bure, mwingine ni bure kabisa. Ati ukinunua mmoja, mwingine unapata
Kabisa. Free.
kama promotion. Ati mwingine ni offer. Offer ya Western imeisha. We have found, sisi tumekuwa mayatima kisiasa kwa muda mrefu.
Kabisa.
Tangu Wamalwa kijana aende, tumekuwa tukiyumba yumba. Tumekuwa tukilelewa na mzazi wa kambo anaitwa Raila Odinga. Sasa tumepata mzazi yetu. Tuko hapa na Natembeya. Hatutakubali kulelewa tena na mzazi ya kambo. Nyinyi mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Kulelewa na mzazi wa kambo wakati tuko na Natembeya.
Tawe!
Any leader from Western ukikosa kusupport Natembeya, nyumbani.
Tawe! Wame! Vipoko.
If you are vying in Western, ticket number 1, imba jina la Natembeya.
Nyumba kwa nyumba.
Tembea.
Usipoimba Natembeya, nyumbani. Nyumbani ni nje. Simama ni namna hiyo. Si tutashikana mkono hapa Western na Natembeya, tuunganishe jamii, tukuje hapa Nairobi, tushike kila kitu, tusonge mbele, housing levy tuondoe, SHA ifanye kazi, Kasongo aende one term.
Ndio hiyo.
Harambee! Harambee! Mlio mno bandu basi.